Uliokaidi baridi ya usiku na dadake giza wakati huo. Kwa magodoro na malazi, waumini kutoka maeneo mbali na tofauti ya taifa la Uganda walifika kuhudhuria misa ya Papa katika madhabahu ya wafia dini enzi za Mfalme Kabaka Mwanga wa Pili. Na waliona heri kukesha kwenye uwanja wa misa ili wasipitwe na tukio hilo.
To encourage us to live our Christian faith heroically, like the martyrs, and even be ready to die for our faith. That is what we expect the Pope to tell us. Be courageous in living your faith.
I'm very glad to see that I have reached here to Namugongo. This is my first time to come here. I'm wondering for the church, Uganda matters, how they were killed. I wondered.
Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa barabarani Jumamosi hii msafara wa Papa Francis ulipofika katika eneo la Namugongo huko Kololo, karibu na jiji kuu Kampala. Papa alipokelewa na maelfu ya waumini waliofika kushiriki misa aliongoza katika madhabahu hayo. Misa hiyo iliadhimisha miaka 50 tangu wafia dini 22 wa Kikatoliki wafanywe watakatifu.
Il dono dello Spirito Santo.
Kabla ya kuongoza ibada ya misa, Papa alipata fursa ya kuzunguka ndani ya makavazi hayo matakatifu na ya kihistoria. Ilikuwa dhahiri Papa alizidiwa na hisia za vinyago vya kumbukumbu za mauaji hayo yaliyowalenga marehemu kwa kusimama imara katika imani yao ya Kikristo. Mashahidi 45 wa Kianglikana na Kikatoliki walichomwa wakiwa hai kufuatia amri ya Mfalme Mwanga wa Pili wa utawala wa Buganda zaidi ya miaka 100 iliyopita. Na kutokana na dhamira kuu ya misa ya ukumbusho wao, mavazi ya makuhani hasa kasula yalikuwa mekundu kusherehekea watakatifu waliofia imani yao katika Kristo. Ukumbusho huu huambatana na kalenda ya kiliturujia ya Kikatoliki. Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliwaongoza Waganda katika misa hiyo. Ziara ya Papa nchini Uganda imejiri wakati kampeni za kuwania kiti cha urais zimeshika kasi, huku Rais Museveni aliyetawala miaka 29 akigombea kipindi kingine. Papa anatarajiwa kukamilisha ziara yake nchini Uganda Jumapili asubuhi na kuelekea Jamhuri ya Afrika ya Kati. Eunice Omolo, QTV.